Ni Habari Kwanza.
Wa kamati ya siasa ya mkoa na ya wilaya ya Kondoa. Natambua kuwepo viongozi wengine wa Central Committee. Nataka niwatambulishe pia hapa tulikuwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Kurwa, lakini pia tuna naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Polepole, yeye mmeshamuona, na viongozi wote ndugu zangu wana CCM na wale ambao sio wana CCM. Ndugu zangu wana Kondoa na wana Dodoma, napenda niwashukuru sana kwa makaribisho makubwa sana mlionipa leo hapa Kondoa. Asanteni sana, asanteni sana. Ninyi ndugu zangu wa Kondoa ni mashahidi, mnafahamu Kondoa ilipokuwa na mnafahamu Kondoa ilikofika. Katika historia ya wanakondoa, Kondoa ilikuwa kama imetengwa. Ilikuwa huwezi ukatoka Dodoma kuja Kondoa ukaja kwa raha, au ukatoka Kondoa kwenda Babati ukiwa kwenye starehe. Kondoa ilikuwa kama kuondoa. Lakini mnafahamu katika kipindi cha miaka kadhaa kila awamu ya Chama cha Mapinduzi ilitimiza wajibu wake. Lakini kikubwa ninapakumbuka hapa kwa sababu tulisimama pale pale na kuja kufungua hii barabara ya Kondoa. Hongereni sana wanakondoa kwa kuwa na barabara nzuri, hata ajali zimepungua. Lakini hii ni kudhihirisha kwamba maendeleo ni changamoto. Wasione vyaelea vimeundwa na waundaji ni serikali ya Chama cha Mapinduzi pamoja na ninyi wanakondoa wote. Kondoa oye! Kondoa wote! Kwa hiyo akija mtu akazungumza hata kujenga barabara si chochote wala si maendeleo, yule mumpuuze, kwa sababu hajui alikotoka, hajui alipo, hajui wanakoelekea, hajui mateso waliokuwa wanayapata wanakondoa, hajui kuna watu wangapi walifariki wanashindwa kufikishwa hospitali Dodoma kwa sababu barabara lilikuwa linakatika, madaraja yanakatika. Hata daraja la pale Koro lilikatika kwa muda mrefu, watu wakateseka, wamelala pale. Kwa hiyo mtu akisimama hadharani, jua linawaka, wala sio kwamba amelala ameota, anazungumza hata hizi barabara si chochote, hospitali zinazojengwa na vituo vya afya sivyo vyote, umeme unaotengenezwa sivyo vyote. Yule mjue hajui historia ya Tanzania, lakini pia hajui historia ya Kondoa. Kondoa oi! Leo mnaona mabasi ya luxury yanapita tu hapa. Hapa mabasi ilikuwa ni shida, yanakuja yale yaliyofungwa mbao kule chini. Nasema uongo ndugu zangu? Mtu akifika akitoka Kondoa, umevaa nguo yako, wala unajua ukifika Dodoma umeshakuwa kama mkimbiza mwenge. Nasema uongo ndugu zangu? Hayo ndiyo yalikuwa maisha. Kwa hiyo mimi nawapongeza wanakondoa, nawapongeza sana wanakondoa kwa sababu hata majengo nyumba mpaka zimeshikana kule. Hapa hapakuwa na nyumba hivi. Nasema uongo jamani? Ndio maana nawapongeza ninyi wanakondoa kwa sababu mmeamua kuyaleta maendeleo ninyi wenyewe kwa kujitegemea. Kondoa oye! Ndugu zangu, wilaya hii ya Kondoa ina historia nyingi, ina historia kubwa. Hata watu wa kale waliokuwa wanajua kuchora duniani walikaa wilaya hii ya Kondoa, na ndiyo maana hii barabara itatoa changamoto kubwa na imeanza kutoa changamoto kubwa kwa utalii katika maeneo yale ambayo yalikuwa yanahusika katika michoro ya kwenye miamba. Ninyi watu wa Kondoa, babu zenu na babu zenu walijua kuchora na kuandika. Kwa hiyo sishangai ninapoona kama wakina Kibisa wapo hapa, wakina Jaji Ruvuva na wakina nani. Kondoa ina historia yake. Kondoa oye! Ndugu zangu, kwa ufupi tu, leo nimepita hapa kuwaombeni kura, na ninawaomba kura zikiwa zimebaki siku mbili tu.
Ninawaomba kura zikiwa zimebaki siku mbili. Ninajua sijaweza kupita maeneo mengi katika nchi yetu, lakini hapa pia nilimtuma Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini bado nimepita tena kuwaombeni ndugu zangu wa Kondoa. Tumetoka mbali. Ninajua Mheshimiwa mbunge mtarajiwa Juma na Mheshimiwa mbunge mtarajiwa Ashantu Kijaji naye yuko hapa. Hebu kasimame karibu na mwenzako pale. Ndio waliteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuja kuomba kura na kuwakilisha Chama cha Mapinduzi. Kuna mwingine, si ndio? Ni wawili pamoja na waheshimiwa madiwani. Ninaomba ndugu zangu wa Kondoa mniletee watarajiwa hawa. Ninawaomba sana. Hawa ndio watanisaidia katika kupeleka gurudumu mbele. Kijaji alikuwa naibu waziri wa fedha. Katika kipindi chake miaka yote mitano amefanya kazi kubwa. Na saa nyingine unapompa mwanamama huwa ni uaminifu. Makusanyo yalikuwa bilioni 850, sasa hivi makusanyo ni trilioni 1.5. Ninafahamu wapo baadhi ya watu Kondoa wanasema hatuwezi tukachagua mwanamke, wakati mwanamke ndio waliotuzaa, ndio mama zetu, ndio wametulea. Na Kijaji katika kipindi chake cha miaka mitano nimeiona kazi yake, lakini hata makamu wangu wa rais ni mwanamke. Ninaomba mumlete Kijaji. Wangapi watampa Kijaji? Nimemwombea kwenye jimbo lake na hapa pia namwombea kwenye jimbo la Juma. Ninaomba hapa Kondoa niletee Juma. Mmemuona mwenyewe alivyoanza kujieleza. Unamuona kabisa kwamba huyu ameiomba hii kazi kwa sababu anajua ataiweza. Ninawaomba wanakondoa, kwa sababu saa nyingine vitofauti vyetu vidogo ndio vinatuleteleza tunaacha viongozi. Unatafuta kisababu kimoja unambandika. Hamchagui malaika, mnachagua binadamu. Ninawaomba ndugu zangu, ili mnisaidie mimi niweze kupata connection ya kufanya kazi, nipate watu ambao atakuja ofisini anasema CCM oye, alafu ananiambia kwenye ilani ya uchaguzi, mheshimiwa, umesahau hiki na hiki na hiki kwa ajili ya Kondoa. Ukimleta mwingine yaliyoandikwa kwenye ilani ya uchaguzi kwa ajili ya Kondoa hayajui, na mara nyingi wao wanapinga kwa sababu wameumbwa kupinga. Kwao kazi yao ni kupinga, kila kitu ni kupinga, na wanafikiri wakisapoti hati wanaipa umaarufu Chama cha Mapinduzi. Wanasahau kwamba kusapoti ni njia mojawapo pia ya kuwasaidia unaowakilisha. Ili ndugu zangu nisipate shida kama ambazo nilizipata shida kwenye baadhi ya majimbo, waliokuwa wamekosea wakachagua wapingaji. Nileteeni Juma. Ameeleza yaliyofanyika katika kipindi kilichopita, hatukuyamaliza yote, yapo sasa tunataka kuyamaliza yote. Najua hapa mna changamoto ya maji, tumeanza lakini bado hatujafanikiwa kuyapeleka maji sehemu yote. Nilikuwa katika kijiji cha jirani, nimesema kwamba nitakapochaguliwa mimi kuwa rais, waziri wa maji nitakayemteua ni lazima awe waziri wa maji anayefanya sekta ile nje ya boksi, kwa sababu barabara hili limejaa madaraja kila mahali, na madaraja hayo yanapitisha maji, hayapitishi fisi. Tumeyajenga madaraja haya, na mimi nimekuwa waziri wa ujenzi kwa miaka karibu 20. Tulijenga madaraja haya ili tupitishe maji yasikate barabara. Sasa mahali tulipojenga madaraja ya kutosha, kwa ajili ya kupitisha maji. Kwa nini pakose maji? Hapo ndipo tunahitaji waziri na katibu mkuu wa maji anayejua kufikiria kwamba akileta excavator, akaleta bulldozer, akaleta katapila, akayaangalia haya maji yanatoka huku yanaenda wapi, akaenda akaziba yanakoelekea, anatengeneza tuta. Akishatengeneza tuta, umeshatengeneza bwawa. Unaweza ukatengeneza bwawa hata kama ni kubwa kiasi gani, kwa kuziba tu, maji yatakapokuja wakati wa mvua yatajitenga pale. Yakishajitenga pale, umeshamaliza tatizo la maji, kwa sababu utakachofanya ni kununua pampu za umeme, na umeme umeshafika hapa, unaunganisha pampu, unapeleka kwenye matanki yako, una supply maji by gravitation. Kondoa oye! Lakini tatizo lingine, wataalamu wetu wanakaa na vitabu tu walivyoandikiwa Ulaya, vile vitabu anataka aje practice hapa Kondoa, wakati mazingira ya Kondoa ni tofauti na yale yaliyoandikwa kwenye kitabu. Sasa ndio maana katika kipindi hiki cha miaka 5 nitakapochaguliwa, waziri nitakayemteua na watendaji wa Wizara ya Maji nitakaowateua lazima wawe na principle ya kuweza kufikiria namna ya kutatua maji katika maeneo ambako kuna maji lakini wananchi hawapati maji. Na moja ya eneo hilo ni Kondoa. Kwa hiyo naomba mniamini, nileteeni mawaziri wabunge hawa, nileteeni wagombea ubunge hawa, nileteeni madiwani hawa, ili wakanisaidie kufanya kazi, wanisukume kwa ajili ya maendeleo ya Kondoa. Ninajua kuna ombi la daraja la Muguli kwenye mto Bubu. Najua kuna ombi la kukarabati na kupanua hospitali ya halmashauri ya Kondoa mji au kujenga hospitali mpya. Ninajua kuna uhitaji wa gari la wagonjwa kwa ajili ya hospitali ya wilaya katika halmashauri ya Kondoa mji. Ninajua kuna ombi la vituo vya afya hususan katika kata ya Seria, Seruke ambako wananchi hawawezi kuvuka mto Bubu kuja kupata matibabu mjini wakati wa mvua. Najua kuna madai ya wananchi waliolipia viwanja halmashauri lakini hawajapewa viwanja hivyo. Najua kuna uhitaji wa stendi ya kisasa Kondoa mjini ambayo eneo limeshapatikana lakini stendi haijajengwa. Ninafahamu mna uhitaji wa soko la kisasa Kondoa mjini. Kondoa ni wilaya ya siku nyingi. Najua mna ombi la halmashauri ya mji wa Kondoa kuwa manispaa. Najua pia mnataka kuwa na barabara za ndani ziongezeke. Kuna kero pia ya uchakavu wa ofisi ya DC na DASI Kondoa. Mambo ni mengi, lakini ninachotaka kuambia ndugu zangu wanakondoa, niko pamoja na ninyi, niko pamoja na ninyi. Yote haya yameainishwa kwenye kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi kurasa 303. Tunachowaomba wanakondoa, tarehe 28 mkafanye maamuzi, mniletee wagombea ubunge, mniletee wagombea udiwani, ili tukafanye kazi kwa pamoja, tukashirikiane kwa pamoja katika kutatua kero za wananchi. Swala la umeme wala sio tatizo, mji wa Kondoa unakuwa. Kwa hiyo kata na vijiji vilivyobaki, nataka niwahakikishie katika kipindi cha miaka 5 tutatandika umeme kila mahali. Hili tunawezekana kwa sababu pia tuna mradi mkubwa wa bwawa la nyumba ya Mungu. Wakafu hawapiti, Wachadema hawapiti humu, si watapita humu na kututukana. Maendeleo hayana chama, lakini chama muhimu ambacho kinaleta maendeleo katika taifa hili kilichoasisiwa na baba wa taifa, akaja mzee Mwinyi, akaja mzee Mkapa, Kaja mzee Jakaya Kikwete, ni Chama cha Mapinduzi. Ninawaomba kura sana zenu Wanakondoa, ninaomba kura zenu Wanakondoa kwa ajili ya wagombea ubunge, ndugu Ajaji pamoja na ndugu Juma. Ninaomba kura zenu nyingi Wanakondoa kwa ajili ya wagombea udiwani. Tuende tukalitekeleze jukumu letu la kuleta maendeleo ya kweli. Kondoa oye! Wangapi watanipa kura? Hebu tunyoshe mikono kabisa niione hapa Kondoa. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Tarehe 28.